To my channel. And also press this bell icon.
Mtaalamu kweli kweli, timu lake leo limeshinda, chama lake leo limeshinda mabao 2-0 dhidi ya Kagera Sugar. Eh bwana mtaalamu, upo vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Eh bwana, timu yako leo umeionaje bwana?
Oh, of course Simba kadri siku zinavyozidi kwenda naona kabisa Simba itakuja kuwa hatari sana. Yaani kwa leo kwa jinsi nilivyoona leo mchezo wa leo Simba itakuja kuwa hatari sana. Yaani tusiongee tu kishabiki na nini, lakini ukiangalia wale watu wakija kutengeneza chemistry wakaungana wale.
Aha.
I say. Ninaambia pinzani wajipange.
Ah, bana leo umeona nini cha tofauti mpaka unaongea hivyo?
Kiukweli mimi hata mechi ya Ngao ya Jamii ile nilivyokuwa nimeona na Yanga. Yanga walipata goli, lakini kila kitu tulimiliki sisi. Yaani kila kitu tulimiliki sisi kwa sababu kwanza ni timu ambayo ina maingizo mengi mapya. Timu ina maingizo mapya, alafu pia na kitu chengine cha kuvumilia kwa mashabiki wa Simba na washauri wavumilie, wasiwe na miemuko wa kusikiza upande wa pili, kwa sababu sisi tunaharibiwa na upande wa pili.
Yeah, pressure ambayo mnapewa.
Na upande wa pili ndio wanatuharibu, lakini sisi kama wana Simba ambao tunatakiwa tuwe na ambao tunajielewa, tunajua kabisa mechi ya Ngao ya Jamii tutoe kwenye mchezo kabisa.
Ah.
Sisi tukafocus na michezo mingine kwa sababu tuna mechi bado tuna mechi nyingi sana. Kwa hiyo tukomae na ligi yetu, tupambane, tuangalie tutamaliza nafasi ya ngapi, lakini kiukweli naiona Simba ikawa bingwa.
Leo umeona nini cha tofauti kwenye mechi dhidi ya Kagera Sugar?
Leo kwanza ule uwanja unakuwa mgumu sana kwetu. Ule uwanja unakuwa mgumu sana kwetu. Nikiangaliaga mara nyingi mechi ya uwanja ule wa Kagera Sugar kupata matokeo inakuwa changamoto. Sasa leo tumepata matokeo alafu tukiwa pungufu. Yaani naona kabisa yani Simba imekuwa vizuri, imecheza mpira wake vizuri, yani of course naweza nikasema Simba inazidi kuwa vutio tunakoelekea, itatuvutia sana mashabiki na wale ambao walikuwa wanatubeza wataona kabisa mambo yatabadilika.
Leo baadhi ya viwango vya wachezaji wako unavizungumziaje? Tukianza na Libasa Gwe, Anset Yaura, wachezaji wote kwa ujumla performance zao leo.
Libasi Agwe ni yule yule, hawezi kubadilika kwa sababu yule ni mchezaji hatari sana. Hakuna mtu anayembeza. Yaani hata upande wa pili wanamtamani. Of course yani yule tunaweza kwa pale Uingereza namshukulia, namuona kama Saka fulani hivi.
Libase ana usaka ndani yake.
Kama Saka fulani hivi. Ana hatari yani
Yule Saka wa Arsenal.
sijui niongee okay, sema Mo Salah namba 11 yule alikuwa Liverpool yule. Sasa hivi hayupo. Ndio ana vitu kama vile. Ana tu vitu fulani kama Salah si mtu hatari sana.
Sasa hapo tuchague mmoja, Saka au Salah?
Aya, yule hatari sana.
Kwa Libase ni mtu hatari sana.
Hatari sana. Mimi nawaambia ndugu zangu, nyinyi mchukulieni vile vile, lakini yule jamaa ana balaa sana.
Goli la kwanza Ismail Toure, pengine unazungumziaje?
Goli zuri kwa sababu hata aliyopiga mwenyewe kachungulia, akaona kabisa hapa naidondosha pale.
Akaenda pale kwenye
Pale pale najua kuna mwanangu pale tu atatia kichwa. Umeona goli zuri, assist nzuri, safi kabisa. Yani kila kitu ambacho kipo Simba ni kizuri, hata ushangiliaji mzuri.
Goli la pili Elie Mpanzu Kibisawala, movement ambayo hiyo hiyo umemzungumzia Libase. Umeona ile cutting kwanza ile?
Yani kwanza angalia ile assist aliyopiga Libase. Oa, ni assist ya viwango sana.
Assist aliyopiga?
Assist ya viwango sana mwanangu. Libase. Yule bwana ana balaa. Alafu sasa achana Libase, yule aliyofunga kwanza kakusanya kijiji.
Kata kipa unajua.
Kapiga kala mwanasheria na mbunge wake wote kakusanya. Alafu kaweka kamba.
Chuma.
Mtu hatari sana. Mpanzu ana balaa sana. Acha tu alie ndugu zetu kule.
Wanasema angekuwa Dumbia pale angekosa, ni kweli?
Wewe striker mali kabisa Dumbe oa. Sikilizeni. Huyo Shalulile wao, huyo Shishibebe.
Anaitwa?
Shishibebe. Waambie Shishibebe mchezaji wa kawaida sana, anavizia magoli yake ya kuvizia. Ila striker Dumbia mtu hatari sana.
Leo umemuona leo.
Striker Dumbia mtu hatari. Wewe umeona ilivyogonga mwamba ile ndugu yangu? Wewe umeona ile ilivyogonga mwamba? Yule hatari sana. Ndugu zangu, msije mkaanza kusema sijui na nini. Sisi leo tumekubali VAR imetumika upande wetu na tumepata matokeo. Sasa tubiri kwa upande wao itafanya kazi. Maana naona hii VAR hii itakuwa upande mmoja. Ila sisi pamoja na VAR tutakuwa tunawashona hivyo hivyo.
Yaani iwepo VAR lakini bado.
Hivyo hivyo akitupa kadi nyekundu hata watu wawili tutawashona hivyo hivyo. Wewe Simba hii hatari.
Leo
Hii Simba hatari baba.
Imeshinda leo tu bana mchezo.
Bana wewe, hii tunashinda leo na kesho na kesho kutwa na kesho kutwa. Hata ukisema kesho kuna mechi nyingine tunashinda.
Kwa ubingwa msimu huu msiwe na.
Ubingwa uko wazi. Mimi naambiaga siku zote ubingwa sisi tunakosa kwa sababu ya kusikiza maneno upande wa pili. Tukiungana sisi tukaa kitu kimoja kama ndugu zetu wa upande wa pili, ubingwa tunachukua.
Leo umeona kitu gani kwa Ibrahim Dumbia seka la mabao?
Bwana Dumbia kwanza basi tu wanamkamia yule mshikaji, lakini wakimwacha acheze mpira wake atawashona sana.
Atawashona sana. Yule mwamba atawashona sana. Wewe subiria, swala la muda tu. Mbona mechi bado ni nyingi? Ndio kwanza ni mechi ya kwanza sasa hivi.
Kwa sababu Shauri kashaanza kufunga kule.
Shauri sasa goli lenyewe kama ile hata angepewa Dumbia. Wewe unaona kabisa Namungo kabisa ile michongo michongo ndugu yangu. Ile wewe unaona kabisa Namungo magoli ya kufungwa yale kweli. Namungo anafungaje goli kama lile? Goli gani lile?
Kwa hiyo wana Simba unawatuliza pressure kwa Dumbia.
Jamani sikiliza wana Simba, kwanza msiwe na wasiwasi, timu yetu iko vizuri. Yaani msiwe na wasiwasi hata kidogo. Mimi nawashauri tu kaeni mkao kula. Mwakani tutaenda kunya tena pale Jangwani. Tena naenda kunya mwenyewe nitakuwepo. Maana sasa hivi niliwastai. Sasa mimi nakula kabisa mapapai nini? Mwakani kama kawaida kuchimba dawa.
Kwa hiyo timu mnayo msimu huu. Wamekuwa hofu labda viongozi kwenye usajili, kuna wachezaji tunawataka hawajakuja. Yaani wana Simba hivi sasa ni kama hawaelewi viongozi hivi na hivi.
Hapana, sisi tulikuwa tumemaliza usajili, hatukuwa na jambisha tu upande wa pili. Ila sisi usajili tumemaliza na timu yetu iko vizuri sana kwa sababu timu yetu kwanza haijapungua sehemu nyingi, ni ile ile timu. Ila kuna baadhi ya maingizo tu tumeingiza. Lakini timu yetu iko bora sana. Mashabiki msio na wasiwasi. Kitu kinachoenda kutengenezwa huko. Bwana yule kocha kwanza mtu wa mpira sana.
Steve Barker.
Ana balaa sana.
Bala lake ni lipi?
Sasa kwanza nataka niwashauri kitu kimoja mashabiki wa Simba. Wote mnaosema sijui kwa nini Faisal hajaja, sisi hatukuwa na mipango ya Faisal.
Simba
Sisi tu hatukuwa na mipango kabisa ya Faisal.
kabisa. Simba.
Kabisa. Sisi mpango wetu ulikuwa ni kutafuta watu wachukue chukue wachezaji huko. Si unajua ndugu zetu baada ya kusikia sisi tunamchukua Faisal, wenyewe wameanza kuokota okota wachezaji, wanarudisha waliotoka, wanarudisha wafanya nini, wanapagawa na nini. Hiyo tulikuwa tunataka sisi sasa. Na washauri msio na wasiwasi. Timu inaenda kuwa timu ya maushindi ya makombe ya nini. Yani pointi 3 sisi kwetu itakuwa ni kitu cha kawaida. Yani subirieni tu.
Kwa namna ambavyo mmeanza mwanzo mzuri wa ligi kuu soka Tanzania bara, alama tatu mkiwa ugenini. Hii ni taswira gani kwa mwanzo wa msimu?
Mimi kwanza namshukuru Mungu. Alama 3 kwetu kwanza kwa jinsi ninavyoiona Simba. Yani ninavyoiona Simba sioni kama itaweza kudondosha alama. Ya naona Simba, naona kabisa Simba imekuwa na timu nzuri. Hatuwezi kudondosha alama msimu huu. Labda itokee kwa sababu ndugu zetu wanatuwekea kanyamazongo sana. Wale ndugu zetu wanatucheza sana mechi zetu. Kwa hiyo ninachowaambia tu kama mnataka tushindane, chezeni mechi zenu na sisi tucheze za kwetu. Alafu tutakuja tutahesabiana pointi.
Yaani kila mtu acheze mechi zake.
Kila mtu acheze mechi zake, alafu tuje tukae chini tuhesabiane pointi.
Na wewe uamini ile kauli ya Yanga mwakani tena uiamini? Wana ile kauli yao wanasema.
Hiyo wanaposema mwakani tena lazima waseme hivyo kwa sababu wale ndugu zetu wanatumia mambo mengi sana. Sijui unanielewa. Hatuwezi kusema moja kwa moja, lakini wanatumia mambo mengi sana ndio wanatuzidi kwenye hilo swala. Lakini sisi tukimwomba tajiri yetu kwanza ajaribu kuangalia, kutafakari ni jinsi gani anaweza kaisaidia timu yetu. Sisi tunaumia kwa sababu kwa nini kila siku tunafanya vizuri afu tunakuja kupoteza na mtani? Kwa nini tunafanya vizuri afu tukutana na mtani tunapoteza? Unakuta timu iko vizuri tu na tukishafungwa na mtani na maana tunavurugika. Yaani tutakuwa tena hatuko vizuri, tunavurugika na nini na vitu kama hivyo. Hebu tujaribu kuongea na viongozi wetu, na kama wananisikia viongozi, kiukweli naomba hii mechi ikifika mechi ya mtani, sisi tunachotaka sisi tupate matokeo basi. Hayo mambo mengine sisi hatutaki kujua. Maugomvi yenu na nini hatutaki kuyasikia.
Bana nikushukuru sana mzee wangu.
Nashukuru sana. Tuko pamoja.